Katika vitu ambavyo ni tumeanza kuvigusa jana, kwa wale ambao walikuwepo sehemu yetu ya kwanza, tuliangalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza. Mnakumbuka? Inasemaje? Yaani atakayelisema hilo bila kuibia, usifungue Biblia, nampa zawadi ya kitabu. Hebu jaribu ndugu yangu. Usimsaidie sana. Wamekuharibia bwana wale tayari. Basi bwana, mwingine ajaribu. Ndio. Wa mwisho. Na mashaka umeibia wewe, uenda umeangalia angalia kwenye Biblia wewe. Hebu jaribu ndugu yangu wewe. Jamani, kitabu kinaondoka hivi hivi. Huyu akinanda hajaangalia kwenye Biblia kweli huyu? Una uhakika? Sema bwana.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja.
Ameimba wimbo badala ya kusoma fungu. Si unafahamu huo wimbo eh? Ameimba wimbo. Yaani angeachia pale kitabu angepata. Ili mjue sijamuonea, fungua Biblia usome. Ili ujue sijamuonea kabisa. Yaani angeishia tu pale pap, kitabu anapata. Sasa akaimba wimbo. Haya, fungua 22:1 Mithali. Aliyepata asome huyu mpiga kinanda huyu. Alafu mpiga kinanda baada ya ibada tuonane, ili huenda nitakufikiria fikiria. Soma tu hapo hapo ulipo, hamna tabu. Soma tu kama umeshapata 22:1 Mithali. Maana sauti yako ni kubwa.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Haya.
Tajiri na maskini hukutana pamoja.
Fungu la ngapi hilo?
Fungu la pili.
Na mimi nilisema la ngapi?
La kwanza. Ala.
Ila kwa vile umejitahidi sana, basi tutaonana. Nitakupa kitabu kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Vizuri sana. Tulisema kipaumbele ni kitu muhimu sana. Unapoambiwa uchague jina au mali, watu wengi wanachagua mali. Ndivyo sivyo? Wengi sana. Ukaambiwa uchague kati ya neema au rehema na dhahabu na fedha, utachagua dhahabu na fedha. Sasa hatujui thamani ya jina jema. Jina jema linazidi mali. Haleluya. Kuna maeneo ukienda unabebwa na jina. Jina lako linakubeba. Sasa kwa kuwa tuko kwenye kufundisha zaidi kuliko kuhubiri, ninakuruhusu. Kuna sehemu ukiona kama nimekuacha, wewe sema tu kwa mchungaji rudia, mimi nitarudia. Tumekubaliana? Kinachofanya maombi yetu yajibiwe ni jina. Nimesemaje hapo? Nimesemaje hapo? Ni nini? Ni jina. Tunaposema tuombe kwa jina la Yesu, na Yesu anasema hata sasa hamjaomba kwa jina langu, ombeni lolote. Kinachofanya ujibiwe sio uzuri wako, ni lile jina unalotumia. Haleluya. Kuna kitabu nakipigia debe sana mara kwa mara cha Ellen White kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Natamani kila mmoja asikose kopi ya kile kitabu. Ellen White anakazia hivi kwamba kutumia jina la Yesu katika maombi haina maana kulitumia mwanzo wa ombi au mwisho wa ombi. Yaani sio kama ramli fulani hivi, hapana. Ila ni kuelewa maana ya matumizi ya jina. Yeyote mwenye passport ya Tanzania, unapoangalia pasi ya kusafiria ile hati ya kusafiria mwanzoni kabisa ina maneno yafuatayo: ninamuomba kwa jina la Jamhuri ya Rais, kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo kumbe ile pasipoti popote unapopokelewa ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ya rais na hilo taifa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Amekwambiaje? Bado hajaelewa eh? Huyu yeye kwako yeye ameelewa. Kuna wengine hawajaelewa. Tuchukulie, natoa tu mfano, nimesema ni mfano. Nimesemaje? Mfano, sio halisi. Tuchukulie tuna ugomvi kati ya sisi na Uganda. Alafu ikatokea we uko Uganda na wanapodai pasipoti yako wanaona una pasipoti ya Tanzania, unatoboa? Unakamatwa. Lakini akatokea Marekani ambaye tuna mahusiano mazuri, akagundua wewe ni mtu wa Tanzania na tuna mahusiano mazuri na Marekani, na Marekani na mahusiano mazuri na Uganda, na Uganda inahitaji kunikamata mimi Mtanzania kwa sababu tuna ugomvi. Kitakachoniponyesha ni mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Marekani, maana ubalozi wa Marekani utanificha katika ofisi zake. Tuko sawa sawa hapo eh? Kinachofanya wewe unapomuomba Mungu ujibiwe maombi yako ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Ukisikiliza alivyokuwa anafundisha mchungaji kipindi chetu kile cha mafundisho makuu, kama nitakuwa sijakosea, alianza kutuelezea anguko letu. Yaani kupitia Adamu sisi wote tunaingia kwenye dhambi. Kupitia Adamu sisi tunalaana. Kupitia Adamu hatuna baraka. Kupitia Adamu tunakufa. Yaani kupitia Adamu tuna mabalaa yote ambayo unaweza kuyataja kupitia Adamu. Lakini kupitia Yesu Kristo tuna uzima wa milele. Na hii sio kwa matendo, ni kwa neema. Mtu awaye yote asije akajisifu. Ukishajifungamanisha na Kristo Yesu, na Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hili, kwa sababu unaweza ukawa una ushirika ndani ya kanisa lakini bado huna ushirika na Yesu Kristo. Na hii inakufanya wewe usiingie mbinguni kwa sababu hiyo tu, kwa sababu hakuna jina jingine chini ya jua ambalo wanadamu wamepewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mchungaji akatuelekeza vizuri katika masuala ya kubadilishwa tabia, ndipo jina linakuja hapo sasa. Heri jina jema, heri tabia nzuri. Haleluya. Na utakaso ni kitu ambacho ni endelevu. Natamani kila mmoja akae nalo kwenye akili. Haitokei kwamba ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukabatizwa, ukaingia ndani ya kanisa, haitokei kwamba kila tabia yako chafu inakoma usiku mmoja. Ni hatua kwa. Ndio sababu tunapewa zawadi ya Roho Mtakatifu ili atubadilishe. Ni shule ya Roho Mtakatifu. Ni shule ambayo unapitia kila siku. Kwa ukijiona kuna mahali mambo hayako sawa, rudi kwa Roho Mtakatifu, mwambie nifundishe tena. Haleluya. Mmoja kaniuliza, mchungaji, ikatokea umekufa na hujabadilishwa kabisa, unaingia mbinguni au unapotea? Ungemjibuje huyo mtu? Jibu tu, usio na wasiwasi. Tunajifunza jamani, si unapotea. Mwingine ambao anasema kiukweli ikatokea hujabadilishwa kabisa na Yesu amekuja, mbinguni uende. Nyosha mkono. Sema tu kwa kweli unapotea. Kama hujabadilishwa kabisa unapotea. Nyosha tu na wahesabu moja, na wahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ambao wanasema hupotei mbinguni unaenda, nyosha mkono. Tunawahesabu na wenyewe. 1, 2, 3. Kuna mtu hapo simuoni? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wako 9. Ambao wanasema unapotea ni wangapi? Ambao wanasema unapotea ni wangapi? 15. Wanaosema hupotei ni wangapi? 9. Wanaosema mchungaji sielewi. Bora tu tusaidiane. Ni wengi kuliko. Mchungaji wa mafundisho makuu ameshaelewa ana kazi ya ziada. Kwa hiyo ataliweka vizuri. Mimi naanza tu kugusa mambo machache machache. Haya. Kinachofanya uingie mbinguni ni nini? Matendo mema au neema ya Yesu?
Mko sahihi kabisa eh? Kinachokufanya upotee ni nini? Matendo mabaya au kukosa neema ya Yesu? Vyote. Somo la neema la kufundishwa tena. Kwa hiyo mchungaji ataliweka vizuri. Nataka niweke summary tu kwa haraka haraka, ni summary. Alafu kwa kuwa mchungaji amesikia ataenda kwa kina kweli kweli. Adamu alipokula tunda ulikuwepo? Ulikula? Dhambi yake inakupata haikupati? Nini kinakutoa kwa Adamu ili upate uzima wa milele? Ni nani anayekuokoa? Wakati Yesu anatenda matendo mema ulikuwepo? Ulitenda wewe? Kwao ni upendeleo. Mpaka hapo huingii mbinguni kwa jitihada zako wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa naomba watu wawili waje hapa. Maana bila hii hata kama tukihubiri kiasi gani tutakuta tuna watu ambao wako kanisani ni watu wa dini ila hawana roho. Naomba watu wawili wa kujitolea. Sitakuuliza swali, nimekuahidi. Sogea tu hapa mbele. Wawili tu. Siulizi kabisa, yani nimeshaahidi hiyo. Ukizingatia huyu hapa ni Mkuria na umeshamwahidi hutamuuliza swali. Alafu uje umuulize. Natoa tu mifano kwa hawa. Mmoja ni Adamu, sawa? Mmoja ni Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo watazame vizuri hao watu walivyosimama hapo. Kupitia Adamu wote tunafanya nini? Tunapotea. Hiyo umetenda mema au hujatenda, maadamu wewe ni mtoto wa Adamu, kifo ni cha kwako. Tuko sawa sawa sasa? Kupitia Yesu Kristo wote watakao muamini, ndio sharti. Sharti la kwanza ni wote wanaozaliwa na Adamu wanapotea. Hilo tumelikubali wote. Sharti la pili, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwamini asifanye nini? Kwa hiyo sharti la kwanza la kupotea ni kuzaliwa na Adamu. Limeingia akilini hilo. Mimi na wewe, nani analikwepa hili hapa? Hakuna. Wote tumezaliwa na nani? Kwa hiyo kupitia Adamu mauti ni ya kwetu. Hiyo tumeelewana. Ili niweze kuhama kwa Adamu wa kwanza, inanibidi nimwamini Yesu Kristo. Kwa upande wa Yesu Kristo, kinachoniokoa ni imani. Ninaamini nini? Ninaamini kwamba kupitia Yesu Kristo dhambi zangu zote zinafutwa. Napata uzima wa milele kwa kurithi. Nimesema kwa kufanya nini? Huyu bwana hapa ana watoto wake kule nyumbani na ana mali zake alishanunua. Kuna ambazo tunazijua na kuna ambazo hatuzijui. Huyu bwana ikatokea hayupo duniani. Simtabirii ubaya, ina maana kwamba tukikaa miaka 200 hayupo. Yaani miaka 200 ijayo hayupo, si ndio hivyo jamani? Hata wewe miaka 200 ijayo, wale watoto wake wanazipata zile mali sio kwa sababu walizitafuta, ni kwa sababu baba yao alifanya nini? Mimi nayeongea nawe nahesabiwa matendo mema kule mbinguni, sina dhambi hata hii. Si kwa sababu sikuwahi kutenda dhambi, ila narithishwa mema ya yule Kristo aliyenichukua mimi kama mtoto wake. Haleluya. Kwa unaingia mbinguni kwa kurithi. Haleluya. Hiyo imeanza kuingia akilini sasa. Sasa kama ni hivyo, kwa nini basi inatakiwa tutende matendo mema? Matendo mema sio tiketi ya kuingia mbinguni hata siku moja. Ila unabadilishwa tabia ili mbinguni pawe sehemu nzuri kwako. Yaani ukaingia na hizo tabia zako mbinguni itakuwa kero. Hujanielewa. Tabia zako za wizi ikatokea umeingia mbinguni, utachomoa dhahabu. Kwa hiyo kwa vile umeshampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi wewe Roho Mtakatifu afanye kazi ya kufundisha kwamba kule mbinguni huwa hawaibi. Haleluya. Tabia zako za uzinzi ukaenda kule mbinguni jinsi ulivyo, utatongoza malaika.
Kwa hiyo inabidi ubadilishiwe wapi? Kule mbinguni hakuna ubinafsi, kila kitu ni shirika. Tutakukuta umekusanya matunda kibao wakati miti kule ni mingi. Yaani hata malaika wanakuangalia wasema hivi anayapeleka? Mbona yapo tu? Kiukweli kabisa ikatokea mwenye dhambi akapewa upendeleo akaingia mbinguni, hata papenda. Hata we ni shahidi. Piga picha, umetokea kwenye matope yako porini, umechafuka, alafu unaitwa usimame mbele ya watu kanisani. Utajisikia vizuri kweli? Mpaka hapa nataka usije ukachukua credit yoyote ya wokovu. Wokovu ni Yesu kwa 100%. Hatuchangii hata hiki. Wewe kazi yako ni kuamini tu kupitia Yesu Kristo, matendo yake mema yote. Akaunti yako iko zero, lakini akaunti ya Yesu imejaa. Haleluya. Naomba mrudi. Mpaka hapo tumeelewana sasa? Kwa hiyo tukisema heri kuchagua jina jema ni kwa sababu pamoja na tabia kubadilishwa, lakini hakuna jina jema kuliko jina la Yesu Kristo. Hilo ndilo jina jema kuliko majina yote. Ikatokea mtu anakuambia uza Ukristo wako ili upate pesa, bora ukose pesa ubaki na jina jema. Mna habari ni Yesu pekee katika viumbe wote ambao natumia neno viumbe kwa sababu hatuna lugha nzuri. Yesu alikuwepo kabla ya viumbe vyote. Yeye aliumba viumbe vyote, lakini alifanyika mwili. Katika aliyezaliwa na mwanamke hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuishi bila kutenda dhambi isipokuwa Yesu Kristo. Na huyo ndiye mwenye uwezo wa kukubadilisha tabia yako. Heri kuchagua jina jema. Sehemu yetu ya pili ambayo nimesema leo nitaigusia ikifika saa 7:30 nitakuwa nimemaliza kwa neema ya Mungu, ni kanuni za kubadili jina. Mnakumbuka jana niliwaambia wenzetu katika Agano la Kale walikuwa hawaiti majina tu, walikuwa wanaangalia matukio. Kwa hiyo majina yalikuwa yanabeba historia. Nini kilitokea wakati anazaliwa? Walikuwa wanaangalia hilo. Lakini majina yalikuwa yanabeba mustakabali wa mtu wa maisha ya mbele. Na kuna baadhi unakuta kwenye maisha yao walibadilishwa majina kama Abrahamu, si unakumbuka eh? Na Sara. Lakini kuna wengine ambao nimewaambia hakuna ulazima wa kubadili jina, lakini kuna ulazima wa kupokea badiliko. Sasa kuna mengi ambayo kwenye Agano la Kale ukiyasoma yana vitu vya ajabu ambavyo vina mafundisho ndani yake. Mfano ufuatao. Hebu ndugu yangu yule mpiga piano, niliona kama ulipewa microphone wakati fulani, kama itakuwa sawa sawa ishikilie hivyo hivyo. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo 38. Kuna tukio fulani nataka tulione hapo, alafu uone mambo yaliyomkuta mtu mmoja. Mwanzo sura 38. Alafu utaangalia fungu la 28, utaenda 28 mpaka nitakapokuambia basi. Kama umefika hapo sema amina.
Amen.
Haya, anzia fungu lile la 28. Jamani, watu wote mmefika hapo eh? Haya, anza kusoma ndugu yangu.
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono. Mzalisha.
Hebu anzia fungu la 26, maana watu wasije wakachanganya story wakafikiri tunaongelea ya kuzaliwa kwa Esau na Yakobo. Hawa ni watu wengine kabisa.
26 inasema, Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo.
Ndio. Asante sana.
27 Ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake.
27. Ndio.
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono. Mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. 29 Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka.
Ndio.
Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame.
Ndio.
Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Mmeona kuna majina hapo na tabia zinatajwa eh? Rudi tena 26 ndugu yangu. Taratibu taratibu.
26 Yuda 27, ikawa wakati wake wa kuzaa,
27, sorry, 27. Ikawa wakati wake wa kuzaa,
walikuwapo mapacha tumboni mwake.
ana mapacha tumboni mwake huyu. Na mnamjua huyu anayetajwa hapa lakini? Maana isije ikawa tunapiga story hapa alafu ni kitu kigeni kabisa. Mnamjua huyu mwanamama ambaye anatajwa hapa? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Tamari. Alizaa na nani? Yuda ambaye ni nani kwake? Baba mkwe kwenye hii dunia. Na kwenye huo ukoo ametoka Yesu. Yaani huyu Yesu huyu. Alafu ndiko panazaliwa mapacha. Mapacha wanazaliwa hawaji tena kwa amani, fujo zinaendelea. Ukoo wa Yuda alama yao, ukiingia katika makabila 12 ya Israeli, kila kabila lilikuwa lina alama yake. Ukoo wa Yuda alama yake ni simba. Ndio maana Yesu anaitwa Simba wa Yuda, ndio ilikuwa alama yao. Sasa vinazaliwa vimapacha, fujo zikaanza zile za Yakobo na nani? Na Esau, zile zile. Sasa kuna kitu kinatokea cha msingi nataka ukipate. 27.
27, ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwako mapacha tumboni mwake.
Ndio.
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono.
Alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono.
Mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake,
Huyu mkunga yuko sharp, akafunga uzi mwekundu ili asije akachanganywa hapa.
huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Huku akisema huyu ndiye wa kwanza. Mapacha wana ugomvi, nani mkubwa?
Ikawa aliporudisha mkono wake,
Badala ya kutoka akarudisha nini?
tazama,
Stop kidogo. Badala ya kutoka akarudisha nini? Tungekuwa na hizi ultrasound, huenda tungepiga picha tuone hiyo movie. Huenda kakajamaa kalivutwa kama yule mwingine. Mnakumbuka yule ambaye anafuata kisigino anavuta mwenzake. Huenda na yeye alivutwa akamwambia hauwezi kunizidi mahesabu, rudi.
tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Tazama. Ndugu yake akatoka. Akasemaje? Anayeongea ni mkunga sasa. Stop. Mkunga anaongea na vitoto vichanga. Umewahi kuona tukio hilo? Unasema huyu mkunga akili zake ziko? Hey, vitoto vichanga unaongea navyo. Watu wa kale wote walijua sheria ambazo leo hatuzijui. Moja ya kanuni za kale, maneno unayoongea kwa mtoto akiwa tumboni anayasikia na yataleta matokeo ukubwani. Ndio maana zamani, wazee wa zamani, ukiwa na mimba walikuwa hawakuruhusu kuongea maneno ya laana kwa yule mtoto. Wakunga walijua. Hii habari ya siku hizi wakina mama wote mkienda wakati ni wajawazito mnaenda kliniki mnakazaniwa kutumia folic acid. Si mnakumbuka hiyo? Unatumia hii vitamini folic acid. Biblia ilishakuwa na mambo tangu zamani. Unasema mchungaji natoka wapi? Kaangalia anakozaliwa Samsoni. Anaambiwa usije ukagusa pombe. Kwa sababu anajua kabisa pombe inaathiri fikra ya mtoto, lakini jambo la pili, alcohol inazuia kufyonzwa kwa folic acid ambayo inatokana na chakula cha ngano isiyokobolewa, ila ngano ya zamani isiyo sasa hivi. Habari ya asubuhi. Kwa sababu mchungaji, sasa hivi na matatizo gani? Ni mbaya kuliko unavyofikiria wewe. Nafuu ile ambayo huku Manyara hamuipendi sana, lakini ndio nzuri, inaitwa, inatengenezea pombe ile inaitwaje? Shairi. Shairi ndio angalau hawajachakachua sana. Lakini hizi ngano zote mnazotumia zimeshachakachuliwa tu. Lakini hiyo ina folic acid. Kwa hiyo walijua hizo kanuni. Wanajua kanuni ya kumsemesha mtoto. Leo nitakusomea mpaka roho ya unabii katika kanuni za kufuta hayo majina. Mwenye nguvu ya kufuta historia ya majina na tabia mbaya wa kwanza ni mama, imetajwa hapa. Alipotoka wa pili akamwambia, mbona wewe umetoka kwa nguvu? Alafu anamwambiaje mkunga huyu? Mkunga wa ajabu sana huyu. Endelea.
Mambo ya nguvu na ya kuandame.
Anambariki au anamlaani?
Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Peresi.
Akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera.
Ndio. Zera. Ishia hapo. Pastor Senguo, ninaamini pamoja na kukaa sana huku hujapoteza misamiati ya Kipare. Neno Zera kwa Kipare maana yake ni nini?
Takasa. Maana hiyo hiyo ni kwa Kiebrania. Maana yake aliyetakasika. Sasa nataka nirudi kwenye ile Biblia ambayo nimewambia nyie vijana mnaopenda neno la Mungu, usiwe na tafsiri, kuwa na tafsiri nyingi. Naenda kwenye Amplified Bible, fungu hilo hilo, usikie maneno haya yaliyoandikwa hapa. Fungu la 27 anasema, now when the time came for her to give birth, there were twins in her womb. Muda wa kujifungua ulipofika, kulikuwa na mapacha tumboni mwake. Fungu la 28. And when she was in labor, alipokuwa katika uchungu, one baby put out his hand. Mtoto mmoja akatoa mkono wake. And the midwife took his hand and tied a scarlet thread on it. Ndipo yule mkunga akafunga kama vile uzi wa zambarau. Kule amesema mwekundu, eh? Hii ni scarlet. Haya. Anasema this one was born first. Anasema huyu alizaliwa wa kwanza, 29. But he pulled back his hand, akavuta mkono wake, and his brother was born first. Ndipo ndugu yake akazaliwa wa kwanza. And she said, huyu mkunga akasema, what a breath have you made yourself to be the firstborn. Hiki ndicho Kiswahili kule hawajaweka haya maneno. Anasema hivi, lakini akarudisha mkono wake na nduguye akazaliwa wa kwanza. Naye akasema, ni uvunjaji gani uliojivunjia mwenyewe kwa kuwa mzaliwa wa kwanza? Anamsikitikia. Wazaliwa wa kwanza mko wapi hapa? Hebu nyosheni mikono wazaliwa wa kwanza. Mna uvunjaji mkubwa nyie. Nyosheni tu mikono wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza mna kazi kweli kweli. Anasema ni uvunjaji gani umejivunjia we mwenyewe kwa kujileta kuwa mzaliwa wa ngapi? Basi jina lako utaitwa Peresi. Kidogo nielezee tu kwa kifupi kwa haraka haraka. Kuna uzaliwa wa kwanza wa aina mbili, msije mkauchanganya hapa. Kwa mujibu wa Biblia kuna mzaliwa wa kwanza wa cheo na kuna mzaliwa wa kwanza wa namba, kwamba aliyetoka tumboni wa kwanza ni yupi. Sasa nitakutofautishia tu kwenye Biblia uone mambo yalivyo. Mzaliwa wa kwanza wa namba ni kama hili tukio unaliona, aliyetoka wa kwanza anaitwa mzaliwa wa ngapi? Na zamani katika Agano la Kale kwenye urithi, mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa urithi mara mbili, double portion, kuliko wengine wote. Na sababu ilikuwa ni hii, mzaliwa wa kwanza anatarajiwa kuchukua majukumu ya baba yake. Kwa hiyo tunatarajia awe na mali nyingi ili wadogo zake wakiwa na shida awasaidie. Haleluya. Hiyo imeeleweka vizuri. Hamjagundua kwamba watoto wa kwanza akitokeza kiuchumi kwenye familia huwa hafanikiwi kama wenzake, maana ana jukumu mpaka la kusomesha wadogo zake. Kama umenielewa nipungie mkono. Umeelewa huyu mama mkunga anavyosema? Sema, uvunjifu gani umejifanyia wewe? Yaani umejichanganya mwenyewe. Siku hizi mna vibonzo vyenu, anasema hii imeenda. Yaani mwenyewe amejichanganya mwenyewe. Sasa, ungelijua gharama ya mzaliwa wa kwanza ungebaki. Ila umejichanganya mwenyewe. Kwa hiyo majukumu utayabeba. Mzaliwa wa kwanza ana kazi kubwa sana. Msimuone hivi tu mkamchukulia kawaida. Mzaliwa wa kwanza, moja ya gharama nyingine anayobeba, wazazi wake ndipo anajifunza malezi. Kwa hiyo kuna majaribio, anaweza akadekezwa kupitiliza au akala viboko kupitiliza. Kwa hiyo mpaka aje wa pili ndipo anaweza kujifunza, kumbe watoto wanalelewa hivi. Kwa hiyo wewe ndio umebebea kichwa chako kimekuwa ni kichwa cha mwenda wazimu ambao kinajaribiwa kunyoa nywele. Mzaliwa wa kwanza ana gharama kubwa sana. Na Yesu akaitwa ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Ina maana anabeba yote kwa ajili. Unasema mchungaji, mzaliwa wa kwanza wa cheo ni yupi? Mzaliwa wa kwanza kiukweli wa Mungu kwa mujibu wa namba ni Adamu. Si ndio hivyo eh? Si ndio wa kwanza duniani? Lakini kwa cheo ni Yesu Kristo. Mzaliwa wa kwanza wa familia ya mzee Isaka alikuwa ni nani jamani? Esau. Lakini kwa cheo ni nani? Utajijuaje kwamba ni mzaliwa wa kwanza kwa cheo?
Hata kama ni watatu kwenye familia yenu, hata kama ni wanne, hata kama ni wa pili, hata kama ni wa mwisho, unaweza ukajikuta we ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Na dalili ni hii: Mungu anakutwisha majukumu ya familia yenu, na utajikuta wote wataongea vitu, lakini mwisho watakuuliza wewe. Wakati we ni mdogo, ni wa pili, ni watatu, anauliza wewe unatoa maoni gani? Jijue wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, japo kuna kaka yako na kuna dada zako, ila wewe ni wa kwanza wa cheo. Mzaliwa wa kwanza wa cheo unapewa double portion. Muombe Mungu akuongezee baraka za kiuchumi, kwa sababu wote wanakuangalia wewe. Na ukitaka ujue una taabu kubwa, ni neema Mungu ikufunike, ugua. Watafunga safari kutoka Dareda, watakuja Babati mjini kukuangalia, watakupa pole, ila siku ya kuondoka watakuomba nauli. Yaani mpaka unasema hawajui kwamba naumwa. Yaani ile tu umeanza kuongea ongea vizuri, umekunywa uji, angalau unaanza kusema sema, naona sasa una nafuu, unasikia sasa baba mdogo fulani, sisi tunarudi kijijini, mavuno yamekaribia. Ah, sawa. Na wewe unajikaza, muende salama, hujaelewa. Ile tunaondoka ni kwamba nauli tunafanyaje? Na wewe unaumwa. Sasa mzaliwa wa kwanza wa cheo, ushauri wangu kwako, usilalamike unapokuta mahitaji ya ndugu yamekuwa mengi. Kwa sababu ukilalamika ni kana kwamba unamwambia Mungu ulikosea kunipa hii nafasi. Na hukuiomba, ila Mungu alikupa automatic. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Rudi kwenye maombi, mwambie Mungu, nipe baraka ili nami niwe baraka kwa wengine. Na mzaliwa wa kwanza wa cheo, nakupa ushauri tu ufuatao mwingine, kuwa mkarimu, kwa sababu kuna faida katika ukarimu. Kuna wakati mwingine utakuta unaombwa pesa wakati umesalia na kitu kidogo. Siku ukikitoa kile kidogo, ndipo zinakuja mara 10 ya zile. Haleluya. Sasa kuna watu wenye majina mabaya au tabia mbaya au mahitimisho mabaya. Unakuta mwingine ulitamkiwa. So unakumbuka huyu mkunga huyu anasema mambo ya nguvu yafanye nini? Ya kuandama. Kuna watu mmeshatamkiwa vitu vibaya tangu utoto, unasikia huyu hatafanikiwa, huyu hata. Sasa zile stories zinakuwinda mpaka ukubwani. Unafutaje? Na bahati mbaya tulivyoumbwa kisaikolojia, hii hali ya saikolojia ya kawaida, tumeumbwa kukumbuka mabaya kuliko mazuri. Nimesemaje hapo? Kabisa, hivyo ndivyo tulivyo. Na wataalamu wa saikolojia wamehangaika sana kwamba hivi ni kwa nini tunakumbuka. Unaweza ukamtendea mtu mazuri 99. Umesema vizuri sana dada yangu. 99. Ukakosea hili, atakumbushia lile. Wanasaikolojia wanasema babu zetu walipoingia kwenye uwindaji zamani, miaka mingi iliyopita, mwanadamu alivyokuwa anajitafutia chakula kwa njia ya uwindaji, wanasema ubongo wetu ulitunza mabaya ili kuepuka madhara ya wanyama. Kwa hiyo kama kuna mahali ulikutana na simba, ubongo unakukumbusha. Ukikanyaga hapo unakwambia hapa usikae hapa, kuna simba hapa. Bahati mbaya tunakumbuka mpaka mambo mengine ambayo hayafai kukumbuka. Hiyo ndio ubaya wake huo. Sasa mtu alikutamkia kwambia wewe utafanikiwa, kila ukipambana kwenye maisha unasema lakini fulani alinitamkia. Unabeba kile kitu hutakiwi kukibeba. Haleluya. Haya mafungu yaandike, mimi nasoma tu kwa haraka haraka, yaandike. Nyakati ya kwanza 4 fungu la 9. Wakina mama wote ambao mnaendelea kupata watoto au bado mna watoto wadogo au unatarajia kupata mtoto, hiki kitu kichunge ninachokwenda kukisoma. Nitakusomea Biblia na roho ya unabii. Chunga sana, chunga sana. Anasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Mwandishi anaanza kutuambia ubora wa Yabesi, hatuambii ubaya wake. Nitazame baada ya kuandika. Una habari kule mbinguni Mungu anataja mazuri yako kuliko mabaya yako. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Anajua uchafu wako wote, lakini huwa anakumbushia mema. Mnajua anayeongea mabaya yako ni mmoja tu, ni shetani. Huyo ndiye mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki mchana na usiku. Angalia kwa mfano, mfalme yeyote aliyefanya mazuri kwenye Biblia anatajwa akilinganishwa na Daudi. Biblia inasema naye akafanya mema kama Daudi baba yake. Na mimi niwaulizeni, Daudi ana mema yote?
Yule baba angekuwa hapa kwenye hili kanisa la Kwere, si mngemfuta ushirika? Yule baba yule, si mngemfuta ushirika yule? Lakini eti Biblia inasema naye akafanya mema kama Daudi. Yeyote aliyefanya mabaya mfalme kwenye Biblia, Biblia inasema hivi, naye akafanya mabaya kama Yeroboamu mwana wa Nebati. Wewe kamsoma huyu jamaa ambaye alikuwa kero kwa Mungu hadi mpaka sasa hivi Mungu anamkumbuka. Mbaya kabisa. Sasa Yabesi anasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mnakumbuka jana anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa cha kwanza Yabesi anatajwa kwamba alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Na kuheshimiwa sio upendeleo, ni matokeo ya kitu ulichofanya. Haleluya. Wanajeshi walioko hapa wote wanaelewa ninachokisema. Iwe jeshi la polisi, iwe jeshi la wananchi, iwe la wanamaji, jeshini. Jeshini vyeo sio kutunukiwa, ni matokeo ya kazi. Ukikuta baba kwenye nyumba yako unasema hamjui mimi ndio baba wa nyumba hii, ni dalili umefeli. Mzee wa kanisa, ukijikuta unakoroma kwenye kanisa unasema hamjui mimi ndio mzee wa kanisa, ni dalili umefeli. Yaani haitakiwi mwenye nyumba kujiintroduce. Eti Pastor Senguo anakuja hapa mbele anasema mimi ndio mchungaji, hamjui mimi ndio mchungaji wenu. Yaani wanajua. Yaani wanajua kabisa kabisa. Sasa sikiliza ili kusaidie. Heshima ni matokeo ya kitu ulichofanya. Haleluya. Yaani huwezi kuheshimiwa tu. Sasa hivi mko na mchungaji Marekana hapa, ni mwenyekiti wa hii field. Hii story anaikumbuka maana tulikuwa wote. Mimi nilikuwa nachunga Kitunda kwa Wakuria kule. Tukaenda na mchungaji Marekana, wakati huo alikuwa yeye ni mkurugenzi wa huduma. Tunaenda kupanga kanisa ndani huko vijijini huko. Kufika kule pakatokea sokomoko moja kati ya watu ambao wanakuja kwenye hili kanisa na ambao wengine wanabaki. Wakuria hawana kona. Ni straight. Mura huyu hatumtaki, atatusumbua kwenye kanisa letu, abaki kule. Hili jina haliji hapa. Kwa hiyo pakatokea kamvutano, wakajaribu kuwapoza. Sasa mimi niko na mzee huku sina habari. Sasa ikatokea Pastor Marekana ametoka, alikuwa anaenda tu mahali akakuta hilo sokomoko. Akajaribu kuwatuliza pale majamaa. Akaja akanambia watu wako huko wanaleta fujo. Nikafika pale. Nilipofika tu nikamwambia, hey, nyamazeni wote. Mmoja akasema mchungaji amesema tunyamaze, tutulie, tumsikilize anasemaje. Wakatulia wote. Nikamwambia ugomvi ni nini? Akasema kuna huyu hatakiwi kuja huku, ni msumbufu. Nikamwambia mpokeeni, neema ya Yesu itambadilisha. Mzee mmoja akajibu akasema kama ni kwa neema basi tukubali hilo jina. Sasa baadaye tunarudi, pastor ananiuliza, kwa nini watu wamejaribu kutuliza imeshindikana? Ulipoongea wakanyamaza kimya. Nikamwambia pastor, na mimi nikuulize, na mwili wangu huu unaweza kuwapiga hawa? Ili useme kwamba waliniogopa kwa sababu nitawapiga? Sasa, hapana. Ila ni maisha tulioishi nao. Kwa hiyo ile heshima, wanajenga heshima sio kwa sababu ya kuogopa. Haleluya. Sikiliza sana, naongea na wazee wa makanisa, na mwishoni kwa neema ya Mungu mchungaji Senguo atanikumbusha kati ya zawadi ambao nitawapatia wazee wa kanisa, nitawapa zawadi wazee wote wale ambao watakuwepo, kitabu cha mwongozo wa wazee, kopi moja moja. Usije ukajidanganya hata siku moja, mzee wa kanisa. Watu wakikuheshimu kwa sababu wanakuogopa, hiyo sio heshima. Umenisikiliza vizuri eh? Hawa watu siku wakikugeuka utalia. Acha wakuheshimu kwa sababu wanakupenda kutoka wapi? Nini kilifanya Yabesi awe na heshima? Alikuja akaangalia familia yao, akaangalia ndugu zake. Yabesi akasema, maisha ya ndugu zangu sitaishi, haya siyataki. Nitazame vizuri. Ifikie hatua Hata kama unatokea kwenye familia yenye historia mbaya, kataa hiyo historia. Hata kama nakwambia lakini kwenu wote ni walevi, lakini kwenu wote wako hivi, lakini sema ni hao, lakini mimi nimegoma. Ninakuja kuanzisha kitu kipya kwa jina la Yesu Kristo. Nina usongo na vijana, msinione hivi. Kila nikipata fursa kuongea na vijana, huwa nawaambia vijana, ikiwa baba yako alitembelea baskeli, usipofanya jitihada ya ziada utatembelea ndala. Kwa lazima uangalie, sema, mzee wangu alihangaika, akatukuza, akatulipia ada. Tuko sawa sawa eh? Inatakiwa mimi nifanye jitihada zaidi ya huyu mzee. Lakini nini kitakachokubadilisha? Usikubali historia mbaya ikakufunga. Haleluya. Usikubali, futa hicho kitu kwenye akili yako kabisa. Watakwambia hivi, ninyi mko hivi. Usikubali, mwambie Yesu, ninajua unaweza kubadilisha tabia. Mungu atusaidie sana. Unajua isifikie hatua ukamiliki dhambi. Mtu anakuambia lakini huu ndio udhaifu wetu. Kitendo cha kusema hivyo umeikaribisha kwenye maisha yako. Hata siku moja usije ukakubali. Yabesi anasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu wote, wakakaa pembeni. Kwa nini? Na yeye ana historia mbaya. Anasema na mamae, akina mama hapa ndipo pakunisikiza vizuri hapa. Na mamae akamuita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sasa nimejaribu kuangalia historia ya Waebrania, nimejaribu kuchunguza, bado sijafikia. Nakuta tu speculation mbalimbali, nasema labda labda labda. Na mimi hizo labda ndo nazileta kwenu. Wanasema huenda wakati ana mimba baba yake na Yabesi alimtesa sana huyu mama. Wengine wanasema huenda mimba ya Yabesi ilikuwa ni kero. Si mnajua kuna mimba na mimba. Kuna nyingine inakuja mpaka unatamani kukimbia. Kanatamani vitunguu, dakika za kuhesabu ndizi. Unakula ndizi imefika nusu unasikia kichefuchefu, unatamani embe. Sasa unawaza sasa nikape nini tena? Unajua ule mgogoro sio wewe, ni kenyewe. Lakini wengine wanasema hii familia ilikuwa na umaskini wa kupitiliza mpaka mama alisema sasa nikizaa mtoto mwingine nitampeleka wapi? Akazaa mtoto mwingine na mwisho akasema sasa huyu nitamuita nani? Akasema huyu ni machungu, ameniletea machungu tena. Kajamaa kakakuta familia ina matatizo, kakauliza historia yetu ni nini? Akasema usiulize historia, wewe tu mwenyewe jina lako ni machungu. Sasa mama ndiye aliyemwambia. Naomba mniruhusu nisome hii dondoo ya Ellen White kwa lugha mbili, ya mkoloni alafu nitakuja Kibantu. Tumekubaliana? Kwenye kitabu kinaitwa Shuhuda za Kanisa, gombo la 3, ukurasa wa 532. Ellen White anawaambia wamama ambao wanalea watoto kwamba kuna vitu mnavifanya na maneno mnayatamka yanakwenda kuathiri watoto katika ukubwa wao. Kwa hiyo leo uanze kuyafuta we mama. Haleluya. Anasema hivi, maneno, anasema proper words of commendation. Whenever the mother can speak a word for the commendation for the good conduct of her children, she should do so. She should encourage them by words of approval and looks of love. These will be a sunshine to the heart of a child and will lead to the cultivation of self-respect and the pride of character. Kwa Kibantu, maneno yanayofaa ya pongezi. Wakati wowote mama anapoweza kusema neno la pongezi kwa ajili ya mwenendo mzuri kwa watoto wake, anapaswa kufanya hivyo. Kwa ukiona mtoto amefanya kitu kizuri, sisi wazazi wa Kiafrika, sisi tumezoea usema ukimwambia amefanya vizuri utamdekeza. Naongea na watu au na binadamu. Jamani, si ni kweli? Tena tuna tabia tunasema atakuwa na bichwa kubwa. Kumbe kitendo cha kumkosoa kila siku, na anajua kuna kitu kizuri alifanya, lakini hakuna siku anasikia pongezi. Mtoto unamfanya baadaye katika ukubwa anaamini ya kwamba yeye hawezi kufanya mazuri.
Ni mtu wa kukosolewa. Tena niwaambieni baadhi ya wanandoa mlioko hapa, migogoro mingine ya kitabia katika ndoa ni matokeo ya tabia za utotoni. Kuna kitu nakiita low self esteem, kuto kujiamini. Kwa ikiwa huyu mwenzi wako alikuwa ni mtu wa kukosolewa, kila anachofanya anakosolewa, umefanya kibaya, mpaka anaingia kwenye ndoa hajiamini. Maana anasubiria kukosolewa, kukosolewa. Ellen White anaonya akina mama, anasema msifanye hivyo. Sikiliza hili. Anasema anapaswa kuwatia moyo kwa maneno ya kibali na sura ya upendo. Hii vitoto mvione hivi na udogo wao, vinasoma sura vibaya sana. Ukikipongeza huku unamaanisha chuki, kanajua unafiki, hamna kitu hapa. Yaani kinakupiga jicho tu, hii hongera inamaanisha. Anasema maneno yako na uso wako vifanye nini? Vipelekane. Anasema fanya hivyo. Kwa nini? Anasema haya yatakuwa kama mwanga wa jua kwa moyo wa mtoto na yataongoza kwenye kustawisha na kujiheshimu. Haleluya. Wewe kila siku ukikatazama tu hivi, we acha. Kakiwa kakubwa kanasikia maneno acha kwenye ubongo. Kwenye kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality Book 1. Nitasoma katika ule ukurasa wa 145 kwa wale ambao mnacho. Ellen White ameelezea mpaka namna ya kufuta tabia za kurithi kwa watoto. Tena moja wapo pale anasema kwamba akina mama ndio ambao wanapaswa kujua. Ukimtazama tu mtoto unasema hii kitabia kamerithi. Kametoa kabisa kwa babu yake. Sasa kwa kuwa ni babu yake inabidi uwe makini sana. Anasema anza kumtengeneza huyu mtoto ili kile kitu kisikae ndani yake. Kumbe tunaweza kureverse tabia mbaya kwa maneno mazuri. Haleluya. Kwa majina yote ulioitwa unaweza ukayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Yabesi alifutafutaje? Yabesi utaona jinsi alivyofuta huko mbele baadaye, ili na uweze kuwafuta mwenyewe. Lakini kanuni ya kwanza, mama msemeshe mtoto maneno mazuri. Namba 1. Haleluya. Namba 2, kama unaandika, azimia kubadilika kutoka moyoni. Azimia kutoka moyoni kabisa. Unasema nimeazimia kabisa. Nimeazimia. Siwezi kusahau ni juzi, nafikiri story itatolewa na Hope Channel Kenya, lakini pia na radio walikuwa wanaandaa majadiliano na kati ya watu hawa wawili. Mimi nilishasahau. Niliwahi kwenda huko muda mrefu kwenye makambi. Nikakutana na kijana mmoja, ni mcha Mungu, ile kijana nimempenda sana. Nilimpenda sana yule kijana. Alikuwa anahangaika na tabia ya kuacha pombe. Na ni kijana ambaye akija kanisani ni kijana mzuri kabisa. Lakini unajua tuna katabia fulani na sisi pia Mungu atusaidie. Tunapomuona mtu ana changamoto fulani, tuna tabia kama ya kumtenga fulani hivi. Sijui tunafanya hapa Babati hamko hivyo. Mbona mmenungunika tena? Ipo pia hivyo eh? Hapa hakuna, wamesema jamani. Wamegawanyika makundi mawili. Haya. Huyu bwana wakati nahubiri pale nakumbuka kwenye ile kambi panaitwa Kitengela. Nahubiri, nahubiri, akawa nasikiliza, nasikiliza, baadaye akanifuata. Akaniambia, mchungaji, unachoongea unamaanisha au kwa sababu uko mimbarani? Nikamwambia kipi? Unamaanisha kwamba watu wote Yesu yuko busy kuwatengeneza? Nikamwambia ndio. Sema hata mimi. Wakati anaongea unamsikia kabisa ananuka pombe. Kabisa. Nikamwambia kwani una shida gani? Anasema mimi nimefuta ushirika kwenye hili kanisa. No, asema alihamia, alifutwa kwingine akahamia pale Kitengela. Lakini sababu kubwa ni pombe. Nikamwambia ilikuwa kwaje? Anasema babu yangu alikufa kwa sababu ya pombe, alikunywa pombe mpaka akafa. Na baba zangu wanne wamezikwa kwa sababu ya matokeo ya pombe. Unaona hiyo historia eh? Anasema kuna ndugu zangu pia nao hivyo hivyo. Anasema ni mimi peke yangu naendelea kuja kanisani. Lakini unavyoniona hivi, nimejaribu kila njia kuacha pombe, imefanya nini? Imeshindikana. Sikuwa nimefutwa, maana watanibatiza mara ngapi? Wakinibatiza nikirudi tena nakutwa tena niko hoi, wanafuta. Anasema kwa hiyo nimeamua kuhamia hapa, angalau huenda wasionijua hapa. Lakini unamsikia bado ananuka, pia na umekunywa, anasema nisikudanganye.
Napiga usiku ili angalau nikiamka asubuhi imepungua pungua nije kanisani kwenye makambi. Sasa unataka nini? Anasema mchungaji, usije ukaniambia dawa, maana kama ni dawa nimetumia. Usiniambie mambo ya kupelekwa rehab center huko, nimepelekwa Nairobi huko ndani ndani kuna rehab nimepelekwa, nimekaa miezi 6, niliporudi pombe iko pale pale. Kwa hiyo nimeamua tu kitu kimoja. Kwa kuwa ukoo wetu wote wanakufa kwa sababu ya pombe, na mimi nimekubali hiyo hali. Unasikia vizuri eh? Pombe itaniua, lakini angalau nifie kanisani. Unajua ni mtu aliyekata tamaa. Sasa nikamwambia, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuondoa vitu vya kurithi? Akasema naamini, nimeombewa sana lakini tukasoma naye kitabu ambacho nimekutajia, Mind, Character and Personality Book, book 1. Tukasoma yote yale. Nikamwambia kama una dhamira ya moyoni kabisa ya kwamba Mungu akuondolee appetite ya pombe kabisa, mwambie Yesu. Haleluya. Dhamiria. Tukaomba. Kitu ambacho nilimshangaa Mungu ni kwamba wakati wa maombi alipoteza fahamu kama dakika 10. Kwa baadaye ndipo akainuka, akasema najisikia mwepesi na nini, tukaachana. Mawasiliano hayakuwa mazuri kwa sababu baada ya hapo hata anasema alinitumia message na naamini hivyo, ila mimi ndio sikuziona kwa wakati. Lakini akaniambia, mchungaji, nimekutafuta nikushuhudie. Niliendelea kunywa pombe baada ya maombi. Wewe ushuhuda unaupenda kama mchungaji kuusikia? Anasema niliendelea kunywa pombe karibia mwezi mzima. Sasa na mimi nikawa najiuliza moyoni, ulipoteza fahamu kama vile pepo amekuangusha, ukanyanyuka ni mwepesi, bado ukaendelea na pombe? Anasema mwezi mzima. Anasema lakini hata ukinitazama sura yangu si imebadilika? Nikamwambia ndio. Anasema ule mwezi ulikuwa ndio wa mwisho, sikugusa pombe tena. Nikamwambia nipe siri. Ni yale maombi tu. Anasema kuna siku nilijifungia ndani, nikamwambia Yesu, sibanduki kwenye haya magoti mpaka uniambie hatima yangu. Wamekufa kwa pombe ukoo wengi sana, mimi nimekufuata tena nife kwa pombe? Nimegoma. Anaambia pastor, appetite iliishia hapo. Haleluya. Sasa sikia, unajua kwamba shetani anawatumia baadhi ya watu kutupa majina ambayo yataturudisha kwenye tabia za kale kabisa. Ndiyo maana nawaambieni wote mnaonisikiliza, ukiwa umedhamiria kusonga mbele kwa imani, usisikilize kelele za watu. Na unakuta mtu anakuja kanisani, unapokuja kanisani umekuja kusali. Ni kweli kuna watu watakusema, ni kweli. Wasikufanye uache kanisa. Acha hiyo tabia kusema sitaenda kanisani maana wananisema. Sikia, kwa kawaida kumsema mtu vibaya ni kutamu mdomoni. Kama ulikuwa hujui leo ujue. Wanasaikolojia wanasema ni kwa sababu ubongo wako unakudanganya kwamba wewe ni mwema kuliko yule mtu, ili hali kiukweli huenda huyo mtu hata ni bora kuliko wewe. Huo ndio ukweli wenyewe. Sasa hii kanuni ikusaidie kwenye maisha. Tulia kidogo, ingie ubongoni. Hutazuia watu kukusema, ila unaposemwa kuna vitu viwili vya kuzingatia. Ni either ujifunze kwa maneno yao au ujijengee misuli ya kusonga mbele zaidi. Usikubali maneno ya watu ya kutoe katika uwepo wa Yesu. Ni kawaida. Yaani hata hapo ulipokaa, pozi lako tu kuna watu wanalijadili. Yaani hivyo tu ulipokaa kuna mtu anakupiga jicho anasema, na yeye anakaaje vile? Unaacha kanisa kwa sababu watu wanakusema. Unaacha kuimba kwaya kwa sababu watu wanakusema.
Wewe. Hey. Hii dunia iacheni kama ilivyo. Juzi tuko Nairobi. Katika huu mkutano ambao tumeuendesha hapo, ulikuwa unaenda katika nchi nyingi. Hasa katika zile nchi ambazo zinaenda kuna nchi kama 4 ambazo watafsiri wake hawajui Kiswahili hata kidogo. Kwa mwisho makubaliano, kwa sababu uko chini ya General Conference, ni kwamba mkutano kuanzia mwanzo hadi mwisho itakuwa ni lugha ya Kiingereza. Kwa hakuna ujanja. Ukisema utoke huku unapoteza nchi karibia 4 5 hawajui. Mtu mmoja akanitumia message, Pastor, tumeshajua unajua Kiingereza, rudi Kiswahili baba. Sasa ile message iliingia kwa mtu mwingine kwanza ndio akaniletea, kati ya wale ambao wanapokea comments. Aliponiletea nikaisoma. Baadaye moyo tena ukamuma, mchungaji, kwa nini nimekuonyesha kama vile nitakuvuruga? Nikamwambia sikiliza, usipate stress. Mimi mpaka hapa nilipo ubongo wangu ni makwazo free. Yaani kwanza hapa umenipa kitu cha kuchekesha. Huyu bwana nataka nikimaliza nimsalimie ili tutengeneze urafiki. Sikiliza. Kwenye maisha ukiwa umefocus, usipotezwe focus na kelele za watu. Unajua kwenye maisha kuna wakati hutatoboa kwa sababu kila kitu kinachokuja kinakupoteza focus. Ukisisikia mbaazi zinalipa unaanza kulima mbaazi. Hujamaster mbaazi umesikia nyanya, unasema, na nyanya tena. Nyanya nazo hujaweza tena vizuri, umehamia tena tikiti tena umesema, maana kuna ukulima wa matikiti wa karatasi siku hizi, mnaufahamu wa madaftari. Ule wa madaftari unajikuta umekuwa tajiri ndani ya dakika chache kwenye daftari. Ila njoo kwenye uhalisia sasa. Unakumbuka kina Daniel na wenzake wote wale walipokanyaga Babeli tu walibadilishwa majina kabisa. Majina yakabadilishwa wote. Andika Danieli 1 fungu la 7. Utasoma kwa muda wako. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Daniel Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshak, na Azaria akamuita Abednego. Haya majina yote ni kwa ajili ya miungu yao. Ili mtu akutawale fikra lazima akubadili jina kwanza kabisa. Si mnajua wazungu walipokuja cha kwanza wakasema majina ya Kiafrika ni ya kishetani. Mimi na mzee wangu Makoye tungekuwa na mamlaka yale majina ya awali tungebadilisha tutafute ya Kiafrika, ila tulishaitwa sasa tutafanyaje? Ila tu tunamalizia ya Kiafrika kule mwishoni. Yeye akamalizia Makoye, mimi namalizia Mmbaga. Lakini kiukweli majina yetu ya Kiafrika wazungu wa koloni walitaka wayaondoe kwanza. Ukiingia kwenye Ukristo wakati wa mkoloni jina lako unaitwa nani? Unaitwa Makoye, anakuambia a inabidi ubadilishwe. Uitweje? Daudi. Na tukabadilishwa hiyo. Na ilikuwa ni kawaida kubadilisha. Jamaa aliyobadilishwa tu, Danieli akasema kuna kitu lazima nikifanye, fungu la 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Majina yamebadilishwa na chakula mnabadilisha, ndume ikagoma. Na sisi tunakufa kwa staili hiyo hiyo hapa tulioko hapa. Tukabadilishwa majina na wakoloni na tumeanza kula chakula cha mkoloni. Eti ili uonekane kwamba uko vizuri sana ule chipsi kuku na chipsi mayai. Yaani ukionekana kabisa unakula kile ule ugali wetu ule wa kule Tarime kule. Ule wa kwetu kule ule. Wa mtama unaonekana umepitwa na nini? Na wakati. Tukarudishwa huko. Danieli akaazimia. Na mimi nakwambia unayenitazama, azimia kutoka moyoni mwako. Haleluya. Namba 3, omba ombi la dhati. Haleluya. Omba ombi la nini? La dhati. Sikiliza maneno haya. Andika Nyakati ya Kwanza 4:10.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kwa kweli, kwa kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Huenda nitaishia hapa, nitakusomea roho ya unabii kidogo, tuingie kwenye maombi maalum ya kubadilisha historia yetu yote kwa jina la Yesu Kristo. Alipokuta kwao ni maskini, maisha ni magumu, Yabesi akasema, mimi ninamlingana Mungu wa Israeli. Akamwambia Mungu, nisikilize tu neno moja, uwe na mimi katika maisha yangu. Haleluya. Kumbe tunamhitaji Mungu katika maisha. Kumbe hatuhitaji mali, ila tunamhitaji Mungu kwanza. Na wengine tumejikuta tunatafuta mali kuliko nani? Mungu. Yabesi akasema, Mungu niongezee tu. Lakini anasema ukaniepusha na uovu. Hey, naomba usikie hii, yeyote unayeomba ombi la baraka ya uchumi, Mungu hata kubariki kiuchumi ili utishie wenzako. Mungu anakubariki ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Haijalishi kuna jina. Yabesi hakubadilishwa jina, lakini aliomba Mungu akabadilisha hatima yake. Na we Mungu na akaibadilishe hatima yako. Kitabu cha Njia Salama ukurasa sura ya sita. Anasema hivi Ellen White, paragrafu ya pili. Anasema maneno haya: nawe ukisoma ahadi zake, kumbuka kwamba yote husemwa kwa upendo na huruma. Haleluya. Katika yeye tuna ukombozi kwa damu yake, msamaha wa dhambi na kwa wingi wa neema yake. Ndiyo usadiki tu ya kuwa Mungu ni msaada wako. Anataka kuwarudisha wanadamu katika hali yao ya kwanza kwa jinsi alivyowaumba kwa mfano wake Mungu. Nawe ukimkaribia Mungu na kuziungama dhambi zako na kutubu, yeye pia atakukaribia kwa moyo wa rehema na msamaha. Hebu naomba usimame ninapoongea maneno haya. Naomba usimame. Sijui jina gani ambalo umejipa we mwenyewe au jina ambalo wazazi wako wamekupa. Sina maana ya majina haya, majina ya kuandika kwenye karatasi, ila namaanisha tabia ambazo unasemeshwa. Haijalishi katika familia yenu kuna urithi wa namna gani, mimi hicho siangalii, naangalia ukubwa wa Mungu tunayemtaja hapa. Ukisoma ule ukurasa ambao nimewatajieni wa kile kitabu cha Mind, Character and Personality, Ellen White anataja kuhusu magonjwa ya kurithi pia pale. Ameeleza vizuri yule mama, ameweka vizuri kabisa. Anasema baadhi yetu, anasema kuna hamu ya chakula inayoletwa ili kutimiza magonjwa ya kurithi ya familia. Iko pale kabisa. Kwa unajikuta tu kuna kitu kinakukaba mpaka ule kitu fulani. Kumbe kuna roho ya magonjwa ya kurithi. Kwenu kuna kisukari, kwenu kuna pressure. Wanasema lazima hii roho itimizwe kwa huyu mtu. Ni mpaka nguvu ya Mungu iingie ndani yako. Haleluya. Msione nimepiga kelele kuhusu hili, nalirudia na nitaendelea kurudia. Moja ya njia ya kudhibiti uchu wa chakula ni kujifunza kufunga. Jifunze tu, utaweza. Anza masaa 8, nenda 9, mpaka utaweza 24. Kuna watu matumbo yao hayaingii upepo. Akiona kaparachichi twende. Fika hatua waambie mdomo wako, hapa sikupi chochote. Hata hivyo kufunga ni dawa. Mnamfahamu Will Smith, yule msanii wa Marekani maarufu, mcheza filamu maarufu Will Smith. Alipona ugonjwa wa pressure inayopanda kwa kufunga siku 40. Akaclear yote. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna maombi maalum nataka tuyafanye mchana wa leo. Maana jioni naingia kwenye mada nyingine, na kila mada tutakuwa na mambo maalum ya kumwambia Mungu. Haleluya. Na tumekubaliana na mchungaji wa mtaa tutakuwa na boksi la maombi litakuja ambalo tutaweka mambo yetu hapo, tutaweka tukimwambia Mungu. Lakini kwa sasa kuna kundi ambalo Roho Mtakatifu ananisukuma tuweze kufanya maombi kwa ajili ya kundi hili. Kuna matukio kwenye familia, kwenye ukoo yanayofanana, yanajirudia. Sio mazuri. Sio mazuri. Sio mazuri. Yanajirudia.
Jana nimesoma ujumbe wa mtu mmoja ambaye amenitafuta hapo Nairobi, hatukuonana, amenitumia ujumbe, nimeumia sana. Nikatamani light ningeliweza kumuona uso, lakini nilishindwa. Akaniambia, mchungaji, naomba uendelee kuomba ndugu yangu asife. Anasema tumebakia wawili kwenye familia, tunapukutika wote. Kwa hiyo ni yeye na mdogo wake. Na ombi lake hata sisi tumuombee, maana nimemtaja hadharani. Huyo mdogo wake ana kansa ya ubongo. Kwa kwenye ule ukoo ni kama vile amebakia huyu aliyenitumia message na huyu ambaye ana kansa ya ubongo. Huyu binti ana imani, maana anasema mchungaji, tuendelee kuomba tusipukutike, angalau niachiwe ndugu yangu huyu tuweze kuwa pamoja. Nione hivi uniache hivi hivi. Mambo nayo yaona kwa watu yananifanya niwe wa kumshukuru Mungu kila wakati. Kuna vitu ukiviona sema Mungu, mimi nikulaumu nini? Sasa kuna vitu kwenye familia lazima tumwambie Yesu aingilie kati. Nyie mliojaliwa lugha ya mkoloni, kasomeni kile kitabu cha Ellen White kile Mind Character, kwenye ile sura niliyosema. Nenda kasome ile sura yote umalize. Ellen White anasema tunapopambana na tabia za kurithi, Mungu hutuma malaika wa kutusaidia kutoka humo. Kwa inawezekana kuna kitu unakiona kwenu, unasema tumejaribu haiwezekani, ila Mungu anaweza. Wewe tembea uje hapa mbele, hata kama uko peke yako mmoja, utawakilisha na ndugu zako wengine wote. Mungu atatenda lini huo muujiza sisi hatujui. Kazi yetu ni kumkabidhi yeye. Iwe ni pombe, iwe ni nini, iwe ni tabia mbaya unaozifahamu kwa aina zake, iwe ni magonjwa, mkabidhi Bwana, yeye anaweza. Uje hapa mbele, sogea hapa mbele. Huniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo ataniongoza papo. Kuongoza hunishika, kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Tunakwenda kuimba fungu la tatu, lakini kabla ya kuliimba naomba uweze kuzingatia maneno haya. Baada ya maombi haya unaweza ukaona mambo kama hayajabadilika kama ulivyokuwa umetarajia. Tuko sawa sawa? Usije ukaingia kwenye jaribio la kunungunika, kwa sababu wakati unaposema hayaendi, kumbe Mungu yupo kazini kukutengeneza. Mungu yupo kazini kutengeneza familia yako. Kwa hiyo hata ukiona vitu havijabadilika haraka, usije ukasema sasa nilienda pale mbele na maombi. Hapana. Anachokuletea pokea. Ndio mfumo wake wa kiutendaji. Fungu la tatu. Mkono akinishika, kamwe sitanung'unika. Atakacho niletea ni tayari Kwa mkono wa hakika nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Fumba macho yako na kuachia dakika kadhaa. Unapoomba maombi haya, jirani yako asisikie, ni siri yako na Mungu. Taja yale mambo unayoyaona kwenye familia yenu. Taje ndani ya moyo wako tu. Mwambie Yesu, haya sasa nakukabidhi ya bebe. Taje tu ndani ya moyo wako. Ukiwa umefumba macho yako, hii dakika ni wewe kuongea na Mungu wako. Mwambie yale mambo yote. Mwambie haya ni mwisho wake sasa. Naanza ukurasa mwingine. Tunaomba sasa. Baba yetu, Mungu mkuu, sisi tulioko hapa tuunganishe pamoja na wenzetu wanaotuangalia kwa njia ya television. Hawa hapa wameweza kusogea kuja hapa mbele, tuungane pamoja. Wale wengine kule kwa sababu ya mazingira waliopo huenda wasiweze, lakini kwa vile wanatazama, tuunganishe pamoja. Wewe uliyemsaidia Yabesi kutoka familia duni, familia isiyo na jambo jema, familia chafu, wewe uliyemsaidia akawa na heshima kuliko ndugu zake, na kuomba mtoto wako aliyekuja hapa mbele akiwakilisha familia moja tu, tenda muujiza katika ile familia. Baba, kwa moyo wa dhati tumechoka kuona hadi vifo katika baadhi ya koo za watu. Baba, tumechoka kuona baadhi ya mambo ambayo yanavunja hata maendeleo ya kiuchumi. Sasa tumkimbilie nani kama sio wewe? Tukijidai kwamba hatuna ya matatizo, tutakuwa ni waongo. Tukijaribu kujificha kisa tupo kanisani tukisema changamoto hizi hazipo, tutakuwa hatujawa kweli. Tumekuja mbele zako tukikiri tuko kanisani, lakini kuna changamoto hizi. Ingilia kati. Mimi hata sijui ni changamoto gani, ila wewe unamjua mtoto wako mmoja mmoja. Ninachokupendea Yesu ni kwamba huwatazami watu kwa wingi wao walivyokuja, ila unamuona mmoja mmoja kana kwamba yuko peke yake aliyepiga hatua. Unaisoma ile familia kama vile ni unadili na hiyo familia moja tu. Ndio uzuri wako. Nami nakusihi makambi haya yawe ni sehemu ya kufungua watoto wako. Tusije kwenye makambi kama mazoea. Iwe ni sehemu ambayo atakayetoka kwenye hili kambi aseme hakika nimekutana na uso wa Yesu. Ni kweli tumeokolewa, lakini kuna vitu tunahitaji vife kwenye maisha. Wa kutusaidia ni nani? Ni wewe. Tumekuletea. Popote utakapotuongoza, sisi tuko tayari. Nami nakusihi mfalme wa amani, hata yule ambaye ameandika ujumbe juu ya ndugu yake ambaye ana kansa ya ubongo, wanapukutika wanaisha, wabakia wawili tu kwenye familia ile. Sisi hapa tunawaombea, rejesha uhai katika ile familia.
Kuna watu wako hapo wametamkiwa maneno machafu, akaambia wewe hutafanikiwa, akaambia dhambi hiyo hutaishinda, mpaka wamejiona wao wanamiliki hizo dhambi. Sasa wote nawaleta kwako, ukamwoshe mtoto wako, muonyeshe tumaini ya kwamba hujamwacha, hata kama amejaribu kwa nguvu zake imeshindikana. Ni kweli hatuwezi, tumeshafundishwa hapa kwenye mafundisho makuu, hatuwezi. Ni neema iingilie kati. Kuna watu wamekuja hapa wana magonjwa katika miili yao, na kusihi hili kambi liwe ni sehemu ya kuponya magonjwa ya kimwili. Wanapotoka hapa, zile shuhuda ambazo tumezisikia kule tukazisikie na hapa pia, wakatoke wakiwa wamefunguliwa. Lakini Baba, kwa kuwa tuna ile siku maalum ambayo tutaomba kwa ajili ya baraka ya uchumi, naomba kila mtu atakayeleta mipango yake, tutakapoiweka mbele zako, baraka zikamshukie. Ila ukawafundishe mwisho wa yote, ni wewe utendaye kazi, ili sifa zikurudie wewe. Ninakutukuza kwa ajili ya kambi hili la pekee. Ninakutukuza maana utaendelea kufanya maajabu. Na sasa ukatulete tena katika vipindi vingine, tukalifurahia jina lako. Tunapotoka katika maombi haya, hatutakiri udhaifu tena. Tunakiri ushindi kama Yabesi. Na kila changamoto ikija, maneno yetu yatakuwa ni mamoja tu: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninakutukuza maana umefanya hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.